Fire. Sababu kama hutaki kusema fire, unafaa ukuwe kanisani, sivyo? Yeah, unafaa ukuwe kanisani. Sababu Kenya sasa tayari imechemuka, ni fire na power, ni fire na power. Sana anza. Kwa majina naitwa Sospeter Obungu Owich aka Rayier Wuod Nyatanga Pundo Donje Kul Dhiang' ka dhiang' onind gi sirwari nikech chochote chaweza tokea. Bunge fire! Fire! Bunge fire! Fire! Jacaranda ria! Raila fire! Sufuria ria! Mimi ndio coordinator wa Sufuria Revolution Movement Kenya. Nataka nizungumze na William Samoei Ruto. Leo nitamwambia William Samoei Ruto nikiwa hapa Jacaranda. Ruto, wacha madharau. Ruto, wacha usherati. Ruto, wacha utani. Na Ruto, wacha kuongelesha Wakenya ni kama wheelbarrow. Ulikampeni, alama yako ilikuwa ni wheelbarrow. Alama yako haikuwa ni Wakenya. Wheelbarrow sio Wakenya. Na usitusukume kama wheelbarrow. Maisha ya Wakenya imefikia kiwango Mkenya wa kawaida kuweka vyakula tatu kwa meza inakuwa ni shida. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wangapi wako na 1000 tukiwa hapa? Wangapi wamekosa 1000? Nione kwa mikono. Kenya ni mbaya. Kenya ni nini? Nione kwa sauti, Kenya ni nini? Ruto, wewe Ruto, nakuongelesha nikiwa hapa, na ni kweli unanitafuta. Mimi ni mtu natembea kwa mguu, hata gari sina, na nakuambia ukinitaka utanipata, ukinitaka utanipa, na ukimtaka Raila Amolo Odinga utatupata kama wake. Namwambia Ruto hivi, nimejua tayari umekaliwa chapati na mke wako Rael Ruto. Usidhani mimi pia nimekaliwa chapati, mimi pia nitakuongelesha mchana, usiku, jua kukinyesha, kuwe na jua ama kuwe kunanyesha mvua, tutakuongelesha William Samoei Ruto na tutakuambia ukweli. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Nikisema Ruto unasema mandang'anyo. Ruto, Ruto, sema mandang'anyo, sio maandamano, mandang'anyo. Ruto, nisikie sauti Ruto. Nikisema baba, sema Igwe. Baba, Igwe. Baba, Igwe. Mkono baba, Igwe. Baba, Igwe. Raila, Igwe. Na kujia ajenda. Ajenda ya kwanza inauliza, do we have any hope as Kenyan people? This is my response. There is no hope in this Republic of Kenya. All youths are frustrated. Women are frustrated. Elderly persons are frustrated. Mothers are frustrated. PWDs are frustrated simply because we have a dictator in the name of a president. Simply because we have somebody who cannot preside over the affairs of this country. William Ruto must go home. William Ruto must go home. And we must send him either by ballot or by bullet. And we are ready to send him by ballot or by bullet. And we know through ballot he's good at stealing our votes. So we are going to send him through bullet. Through what? Bullet. And the bullet is with the people. And the bullet is the constitution. And the bullet is our voices. And the bullet is our strength. The bullet is our strength. Baba yesterday told us something. And through the Article 1 of the Kenyan Constitution, it talks about we the people. Say, we the people. We the people. We the people. And because we are the people, and the Constitution talks about the people, when I say people power is greater than people in power, you repeat it. People power is greater than people in power. And we are telling Ruto, as people of this Republic of Kenya, we must ensure that you go home very early in the morning, and this we are going to exercise it by coming out of the streets of Nairobi, the streets of Kisumu, and all entire 47 counties of this Kenya Republic. And we must make sure that you go home. How many people are saying Ruto must go home? Ruto must go home.